Trust me.
God bless.
We're nothing without our mothers, so thank you. You got to make sure you take care of your mom too, no matter what you do. That's all we got, you know? Trust me. That's my world too, you know? Thank you. Yeah.
Leo ni siku ya mama duniani, ambapo sasa kama taifa letu la Tanzania likiunga juhudi katika kuadhimisha siku hii, tunaangalia ni namna gani mwanamke huyu ana wajibu tofauti tofauti katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Tunaangalia alivyo na wajibu tofauti katika jamii ili kuweza kuendeleza familia, jamii, taifa na dunia kwa ujumla. Mwanamke huyu tunamwangalia katika muktadha mbalimbali. Mwanamke huyu ana wajibu wa kutimiza. Mwanamke huyu akishirikishwa anaweza kufanya mambo makubwa endapo akipewa nafasi. Na mwanamke huyu katika kufanya kumbukizi hii tunaangalia ni changamoto gani zinamkumba na ana mawazo gani katika kubadilisha jamii yake, taifa mpaka dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tupo katika mazingira ya kuangalia mwanamke huyu ana uwezo wa kufanya nini zaidi katika kutimiza wajibu wake, na pengine kuna vikwazo mbalimbali katika kusherehekea siku hii. Tuangalie namna ya kuweza kumkwamua mwanamke huyu katika mambo yote anayofanya. Kama ni biashara, anakumbana changamoto gani? Kama anataka kushiriki nafasi ya uongozi katika taifa hili, anakumbana na changamoto gani? Basi tukawasikilize wakina mama katika siku hii yao, hata wanaposhiriki katika kuadhimisha siku yao duniani, waweze kuona namna gani sisi kama wanaume, sisi kama jamii, sisi kama taifa na sisi kama dunia tunawapa nafasi gani ya kutimiza wajibu wao. Lakini pia katika kuadhimisha siku hii tunaangalia wakina mama hawa au hawa wanawake katika yote wanayoyafanya, pengine katika mpango wa familia, pengine katika watoto walionao, kitu gani wanaweza kukifanya kubadilisha dunia, kubadilisha taifa, kubadilisha jamii na familia zao wanazoishi nazo. Lakini pia tuangalie changamoto mbalimbali endapo hao kina mama wanakutana na mambo ambayo pengine tungeweza kuwasaidia kuyamaliza ili kuweza kupata maendeleo ya jamii, taifa na dunia kwa ujumla. Leo katika kuadhimisha siku hii ya kina mama duniani, tunataka kuangalia pengine katika yale yaliyotushinda tuna uwezo wa kufanya nini ili kuyakabili, ili tunapoliendeleza taifa na tunapoendeleza familia zetu. Je, mama huyu amekwama wapi? Mwanamke huyu ana changamoto gani zaidi? Au mwanamke huyu ana fursa gani katika kubadilisha familia, jamii na taifa kwa ujumla? Pengine katika mazingira yetu tulionayo tunaangalia wakina mama wanao wajibu tofauti tofauti katika kulea familia zao, katika kufanya biashara, na pengine hawapendi kufanya biashara, lakini wanao watoto, wana jamii ambayo wanabidi kuilea. Ndio maana unaona mtu akuamka asubuhi na mapema saa 11 huenda akawa ni mama. Na huyu mama alitoka katika nafasi mbalimbali za kuendelea kutimiza wajibu wake, na pengine kuna mambo ambayo inabidi ayaendeleze, pengine si kwa sababu anapenda kuyaendeleza, isipokuwa anaangalia kesho ya watoto, anaangalia kitu gani kinaweza kikaibadili jamii yake, anaangalia kitu gani kinaweza kubadilisha yale yote ambayo anaweza kuyafanya endapo familia, endapo jamii, endapo taifa linaweza kufanya mambo makubwa katika maendeleo ya dunia nzima. Tunatambua ya kwamba sisi kama Tanzania tunao wajibu wa kushiriki maendeleo duniani. Lakini je, mwanamke huyu anaendelea kupata kile ambacho anakipata? Je, anaendelea kufanya yote ambayo anatarajia kuyafanya? Pengine kuna vikwazo, pengine kuna fursa ndani ya vikwazo. Je, mwanamke huyu anasikilizwa? Na kama anasikilizwa, jamii inachukua muda gani wa kuweza kuwasikiliza? Tunatambua ya kwamba biashara zinafanyika, uongozi unafanyika, wanafundisha, ni madaktari, upasuaji unafanyika. Lakini je, mwanamke huyu anapokumbana na changamoto anaweza kufanya kitu gani zaidi ili kuiendeleza jamii ya leo, kesho na kesho kutwa? Kwa hiyo katika taifa letu tunaangalia wakina mama jinsi wanavyojibidisha, wanaweza kufanya kitu kingine, lakini pia tutambue ya kwamba yote yanaweza kufanyika ili kadiri mambo mengine yanaweza kufanyika tukiendelea kuwasikiliza wakina mama, tukiendeleza kumpa huyu nafasi na fursa mbalimbali ya kushiriki kama mwanamke, ili chote kinachofanyika kiweze kuwa na manufaa mengi zaidi katika jamii, kiwe na manufaa katika taifa letu. Lakini pia huyu mama, huyu mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo makubwa hususan katika familia, na huyu ndiye mwalimu mkuu wa malezi na watoto. Mwanamke ameweza kushiriki katika nafasi ya uongozi. Mwanamke ameweza kufanya maamuzi hususan kujikwamua yeye mwenyewe katika hali aliyonayo, hususan kujiendeleza katika elimu. Maana yake tumepata madaktari wanawake, tumepata walimu wanawake, na wameona kwamba wanaweza. Hakika Kila kitu ni maamuzi na wenyewe wameamua kwenda mbele. Kwa hiyo endapo tutaendelea kuwasikiliza hawa wanawake, wana mambo makubwa ya kufanya kama jamii itazingatia misingi ya maendeleo katika jamii. Kwa hiyo mwanamke huyu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na kweli amejidhihirisha wazi kwamba kuna vitu anaweza kuvifanya endapo akipewa nafasi. Kwenye uongozi tumewaona, kwenye maendeleo tumewaona, kwenye biashara tumewaona, na yote hakika wamedhubutu. Kwa hiyo huyu mama, huyu mwanamke tuendelee kumtunza, tumlee, tumlinde, na kila chochote atakachotuambia tumsikilize ili tuweze kumkwamua pale alipo aweze kufanya maendeleo makubwa ambayo ni kwa ajili ya dunia nzima. Swala ambalo tunakutana nalo katika siku ya mwanamke duniani inaonyesha dhahiri kabisa kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Lakini hili swala linatoka wapi? Kumbe ni mabadiliko si ya tabia ya nchi bali ya mwendelezo katika jamii. Tunaangalia kitu gani? Kumbe kuna mazoea ambayo yalikuwa yakifanyika huko nyuma. Katika miaka ya nyuma ni kwamba watoto walipokuwa wanamaliza kula walikuwa wanalala, na watu wakaona kweli ilikuwa ni tabia nzuri na ni tabia ya kuigwa, lakini inaigwa katika mazingira gani? Huko nyuma ulikuwa unakuta familia ina vyumba zaidi ya 7, ina vyumba zaidi ya 8, na kweli watoto wadogo wakimaliza kula wanaenda kulala, na wanalala mpaka saa 12, saa 11. Wanaoweza kuwa na umri wa kuteka maji wanateka maji, wa kuchanja kuni wanachanja kuni, wakirudi wamechoka wanakula saa 2 na wanalala. Lakini katika karne ya sasa unakuta familia ina watoto 6, ina watoto 4, ina watoto 2, na nyumba wanayoishi ni nyumba ndogo sana. Kwa hiyo kitu kinachofanyika, wameona ile tabia ilikuwa ni nzuri, na kitu ambacho kimepelekea zaidi kuleta changamoto zaidi ni kuona kwamba wanabidi walale watoto kama wao wazazi walivyokuwa wanapumzika baada ya kula. Kwa hiyo kitu ambacho kimepelekea tatizo kubwa na zaidi, na wale watoto wamekuwa wakipumzika, baada ya kupumzika saa 11 wanaenda kuchanja kuni, wanaenda kuteka maji, na wanaporejea wanakumbuka kwamba wanabidi walale. Kumbe wanamiliki kichumba kimoja ambacho wanatenganishwa na pazia. Kwa hiyo watoto wadogo wanalala katika mazingira hayo saa 3 kamili, basi familia inaendelea na mambo yake. Kumbe wale watoto walio wadogo wanapata kusikiliza kile kinachoendelea usiku, na asubuhi inapofika au kunapopambazuka wanaenda kufanya majaribio ya kile walichokuwa wanakisikiliza usiku. Na hapa ni dhahiri kabisa unapata mtoto, walimu wanapata changamoto kubwa zaidi wanapoona sasa mtoto wa darasa la pili anaweza kufukuzwa shule kwa sababu tu ya kwamba anawabaka watoto wenzake. Hili ni tatizo la nani? Huu ni wajibu wa nani? Si wajibu wa mwanamke tu, bali katika kufikiria na katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinatimia, kila kitu kinafanyika kwa maslahi ya taifa na dunia kwa ujumla. Tuendelee kumtunza mwanamke huyu, tuendelee kumwendeleza katika kile kitu chochote tunachoona kwamba huyu mwanamke anaweza akafika mbele na zaidi, kwa sababu watoto hawa si kwa ajili ya mwanamke, ni kwa ajili ya taifa na dunia kwa ujumla.